JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, bana, ni ndani ya mjengo wa JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunaendelea kuja kupasha habari kemkem kabisa, na leo kwenye mjengo wetu tumepata kuweza kumpokea mgeni wetu. Huyu hapa ni mgeni mheshimiwa kati ya waimbaji ambao wanakwenda kututembelea siku ya leo. Amekuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kugonga mlango wetu, tukasema ngoja tupige story naye tuweze kusikia huduma zinaendeleaje. Aisee, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari ya uzima.
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, Mungu mwema, sijui wewe.
Poa kabisa. Habari za huduma, familia?
Hakika Mungu ni mwema sana.
Kweli. Mpaka sasa huduma zinaendeleaje? Maana tumeona namna ambavyo kuna jinsi ambao umepotea potea fulani.
Ni kweli nilipotea kidogo kulingana na mazingira ya kiuchumi.
Yeah. Haiko sawa.
Ya kiuchumi kidogo ilikuwa imeyumba.
Yeah.
So
Lakini pia tumeona umekuja na waimbaji wako bwana. Eh? Hao ndio umekuja upya.
ya kwa sasa hivi kiukweli niseme kwamba kazi ipo na kazi zinakuja nyingi, na leo nimekuja hapa na New Life Gospel Music.
Okay.
Ya kwa kuwa kuna kazi nyingi sana ambazo zipo mbele yetu.
Aha. Sawa kabisa. Labda ndugu watazamaji waweze kufahamu kwa majina au na kazi unayoifanya inakuwaje kuwaje.
Ya kwa majina naitwa J Modest, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni kati ya maproducer.
Okay.
So niko hapa leo kuja kutambulisha kundi letu la New Life Gospel Music, pia kuja kuambia mafansi zangu kwamba kazi zimeanza.
Ndio. Okay. Sawa.
Kuanzia next week Jumapili tunaanza kuachia wimbo baada ya nyimbo.
Okay. Labda tuende kwenye namna ya kuweza kuitambua New Life Band. Ni kundi ambalo nani amepata maono ili liweze ku
Okay. New Life Gospel Music sasa hivi ina miaka mitatu.
ina miaka mitatu.
Miaka mitatu toka ianze. Tulipata maono, yani niseme tulipata maono watu wawili. Yeah, tulikuwa na ndugu yangu advisor. Yeah, advisor aliniambia kwamba wenzetu mbona ameanza kundi, kwa nini sisi tusianze? Ikabidi ile swala mimi mwenyewe nilishikilie. Ikabidi tuongee na marafiki zetu ambao wako huko nje, tukalianzisha hilo swala na wakakubali kutusupport. Moja kwa moja tukatafuta waimbaji, tukasajili waimbaji, ikaanza kundi. Ya, ndio ilipoanzia.
Yeah, kuna wimbo ambao ulitrend sana na watu walikuwa wakiutazama sana, tukaona J Modest umepiga wimbo na msanii mkubwa hapa Tanzania. Labda zile connection ilikuwa ni aje? Ni kampuni au zilikuwa ni nguvu zako mwenyewe? Hivi alikuwa ni nani yule msanii yule?
Martha Baraka.
Alikuwa ni Baraka, Martha Baraka.
Yeah. Ule wimbo ni kweli nilianza connection, nilimtafuta Instagram mwenyewe.
Yep.
Baada ya kumtafuta Instagram nikawa moja kwa moja nimepata namba zake, tukawa tumeongea. Ya, akaniambia nimtumie nini link ya YouTube yangu, nikamtumia. Baada ya kuangalia nyimbo akasema unajitahidi, unajitahidi na nipo tayari kukupush.
Okay. Sawa sawa.
Moja kwa moja ndo akaniita Dar es Salaam, tukaenda ya tukafanya kazi.
Yes, lakini baada ya wimbo ule watu walikuwa wakisema kwamba baada ya J Modest kupiga wimbo ule ukawa umehamisha maisha yako yote kule. Hizi taarifa zilikuwaje pia?
Ni kweli kidogo nilikuwa nipo kule kulingana mazingira ya hapa kwetu kidogo jau.
Okay.
Kwa hiyo
Ah, sawa.
Mungu aliona kwanza tufanye kazi kule, tulifanya kazi nyingi kule, lakini pia tumerudi tena nyumbani, nyumbani ni nyumbani.
Ndio. Lakini kuna kitu ambacho pengine tunaweza tukajiuliza maswali. Leo umekuja na waimbaji ambao kidogo wana utofauti na kikundi ambacho ulikuwa nacho mbele. Kuna changamoto, aidha kuna vitu gani ambavyo vimeweza kubadilisha timu yako?
Cha kwanza niseme kwamba New Life Gospel Music ambayo nimekuja nayo, tulikuwa waimbaji 8. Kati ya waimbaji 8, watano tayari wapo Marekani.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi tena kusajili upya waimbaji.
Sawa sawa.
Baada ya hapo pia hapa niko na mwimbaji wangu ambaye kidogo tulifanya kazi hapo nyuma na kazi ilitembea vizuri, ambao wimbo ulienda kwa jina la Natenda.
Okay.
Ya, kidogo kulingana na mazingira yake mwenyewe atawaelewesha, ya kifamilia ilibidi kwanza stop.
Okay. Sawa.
Lakini kwa sasa hivi tena amerudi kwenye game.
Amerudi kwenye industry.
Ya, ndio maana
Na unaamini kwamba ni kati ya watu ambao watapush kundi kuweza kujulikana pia na kazi kuweza kuendelea vizuri?
ya naamini hivyo ni mwimbaji mzuri na anafanya vizuri.
Labda twende moja kwa moja kwenye hilo swali ambalo nilikuwa najaribu kuuliza na nitake kujua kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa na Injili ya Nyumbani. Kwako wewe ulipokeaje? Kwa sababu siku ile pia nilikuona kwenye ukumbi, lakini hukuwa na neno la kuweza kuzungumza. Labda unaweza ukazungumza watu waweze kutambua pia.
Ndio.
Yeah.
Kiukweli tuzo zimetolewa kwa haki.
Ndio.
Ya, kwa haki, kwa kuwa tuzo inapewa yule aliyefanya kazi iliyo bora.
Ndio.
Japokuwa tumefanya kazi kubwa nje, lakini haiwezi kuwa sababu ya kusema kwamba kufanya kwetu kazi ije kuziba sehemu ya wengine.
Ndio.
Labda wale waliofanya kazi humu imeenda sana kuliko sisi ambao tulifanya kazi nje.
Oh.
Kwa hiyo tuzo zimeenda kihalali kabisa.
Okay. Vipi kuhusiana na mwaka huu kwa upande wako ambao tumeenda kuanza season nyingine? Nafikiri kwenye Oktoba kule kuna kampuni zinakuja. Kuna Injili ya Nyumbani tayari wapo, kuna kampuni nyingine inakuja, watatoa tuzo. Wewe vipi kuhusiana na hilo? Je, utajaribu kuangalia tuzo kwa upande wa group ambao ni timu yako, au wewe mwenyewe utapigania ili uweze kupata tuzo kama mwimbaji bora au kupata wimbo bora?
Kiukweli tuzo ni heshima na tuzo ni kitu ambacho kinahitajika kama msanii ambaye ulifanya kazi iwe kama alama kwako, pia watoto wako watakapokuja waoneshe niliwepata hiki kwenye kazi yangu fulani. Sasa siwezi kuridhika na matokeo kwamba tuzo sio kitu. Tuzo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo natumai Mungu akitujalia basi mwakani iwe kwangu mimi iwe kwa kundi, naamini kwamba kati ya vyote lazima kwenye kipengele kimoja J Modest atakuwepo, na pia kuna kundi pia itakuwepo.
Haya. Sawa sawa. Kwa hiyo unaendelea kutupa matumaini.
Yeah, matumaini yapo makubwa sana.
Sawa kabisa. Nahisi wewe ni CEO au tuseme ndo mwangalizi wa kundi hilo, ndio?
Yes. Yeah.
Labda tuweze kupata nafasi ya kuweza kumsikiliza dada yetu ambaye umeambatana naye, naye tuweze kusikia anasema nini kuhusiana na huduma hizi.
Okay.
Sawa.
Amina.
Ya mbele yako bwana, tunakuletea huyo hapo ni dada wa kundi la J Modest ambaye ni moja kati ya waimbaji ambao wanaimba vizuri. Tutamsikia anavyopiga vocal. Wewe mwenyewe kaa hapo mbele ya screen yako, endelee kufuatilia. Ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Ya, huyo hapo ndo dada ambaye ameambatana na J Modest. Alikuwa ni mwimbaji wa kundi la J Modest, lakini leo amekuja kama mwimbaji binafsi. Baada ya kuona bwana wenzio amepata tunzo, dada akasema mimi mbona nina kipaji changu, kwa nini na mimi nisianze kazi zangu? Bwana Yesu asifiwe. Dadangu, unaendeleaje?
Amin. Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Nyumbani, familia,
Wako poa. Iko sawa.
vipi habari ya huduma?
Habari ya huduma ni nzuri tu sana.
Sana. Nakuja umetisha. Vipi kuhusiana na safari yako ya uimbaji dadangu? Tumeona hutaki kukaa kwenye kundi tena, sasa unataka ujitegemee.
Yeah.
Kitu gani kimekufanya ujisikie kuwa hivyo?
Nimejisikia tu.
Umejisikia kuna mkono wa mtu uko juu yako au vipi kuhusiana na namna ambavyo utakuwa unafanya kazi zako? Kwa sababu kuna wale wanasema bwana, mimi siwezi nikawa mwimbaji binafsi kwa sababu sina uwezo. Wewe kwako hiyo imekaaje?
Kiupande wa uwezo mi sijawa na uwezo.
Au hujawa?
Mm.
Okay, kwa hiyo bado unafanya tu ile atakachokifanya Mungu.
Eh.
Okay, sawa kabisa. Wewe unaweza ukatuambia nini? Kwa sababu kuna wakati tuliona uli shoot wimbo mmoja na J Modest, lakini baada ya hapo ukawa umepotea. Kitu gani kilikufanya uweze kupotea sister?
Ya, nilifanya wimbo na Kakaji. Nilikata kwa sababu ya wazazi nyumbani walikuwa wananiambia nisome niachane na zile kazi.
Okay. Kumbe uliacha kuimba kwa sababu ya kusoma.
Yeah.
Okay. Na sasa hivi uko huru na unatamani kuendelea na kuimba.
Yeah. Yeah.
Unatuambia nini labda sisi watu ambao tutakaa tukupokee? Kuna nyimbo zipo tayari au ndo unataka uanze kuingia studio utengeneze nyimbo?
Yeah, ndo nataka.
Ndo unataka.
Mm.
Na unatamani kuja uje uimbe kama nani kwa mazingira ya hapa kwetu? Kwa sababu kuna akina dada wengi wanaendelea kuimba ambao wanatangulia mbele yako, kina Ivete, kuna Da Favor, kuna Da Esther, kuna Da Sifa Naomi. Hawa ni akina dada ambao wanaimba vizuri hapa kwetu. Wewe unataka kuimba kama nani?
Daivete.
Da Ivete. Kwa nini Ivete? Kwa nini isiwe Naomi, labda isiwe Febi au Zawadi?
Mi nampendaga Ivete.
Unampenda tu. Hayo ni mapenzi.
Yeah.
Au style yake ya kuimba ndio kitu ambacho mara nyingi unapenda?
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi unakuja na unatamani uimbe kama Ivete.
Mm.
Vipi Kuhusiana na collab, unaonaje ukianza na collab na Yvette?
Kuhusu swala la collab hapo nitajaribu.
Utajaribu au ndo ile pesa bado haijakaa vizuri?
Yeah.
Kweli. Yes, lakini tuende kuangalia una miaka mingapi toka umeanza kuimba, au umri wako wewe una miaka mingapi mpaka sasa hizi, na kwa nini umeamua kuanza kuimba bado una umri kama huo?
Mimi nina miaka 18.
Okay. Toka uanze kuimba unahisi umeanza kuimba toka muda gani?
Ni mwaka sasa.
Sasa hivi ni mwaka mmoja. Okay. Na unajiona kwamba ni kweli unaweza ukapambania kuimba kwako na kipaji kikaendelea vizuri? Okay. Umeanza kuimba ukiwa wapi?
Kanisani kwetu pale.
Kanisani. Aha. Na sasa hivi unatamani uwe mwimbaji binafsi?
Yeah.
Aha, sawa kabisa. Nyimbo gani haswa unapenda kuziimba? Ni zile za sifa au nyimbo hizi zingine tu za kawaida, miondoko tofauti tofauti, au kuna namna ambavyo umeegamia upande mmoja kwamba mimi napenda sana staili fulani?
Mi napenda kote kote.
Kote kote. Ina maana vocal zote unaenda nazo.
Yeah.
Kuna vocal moja ya Dada Yvette umewahi kuishika na unatamanigi sana kuimba au umezoea kuiimba?
Hamna.
Hamna. Lakini unatakiwa ufanye hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaendelea kukupush, sawa?
Yeah.
Labda kuna watu wanaweza wakaona, watakuangalia na wanaweza wakatamani kuweza kusikia namna ambavyo unaimba. Kwa hiyo lazima uweze kujaribu kuwa unaimba zile nyimbo za wale watu ambao unatamani kuweza kuwafikia viwango vyao, sawa?
Sawa.
Ya, karibu sana JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na naamini tuko nyuma yako. Kazi zikitoka njoo tujulishe, sawa? Ili tuweze kuangalia namna ya kuweza kukupush, namna ya kuweza kutoa matangazo kwa ajili ya nyimbo zako.
Yeah.
Lakini pia ndugu mtazamaji, huyu hapa ni dada ambaye anatamani kuanza kuimba na anahitaji support yako sana. Ni kitu ambacho ana wish kutoka kwako uweze kumsupport ili aweze kuendelea kufanya kazi ya Mungu akiwa vizuri sana. Tofauti na shule, unaona kitu gani kingine ambacho hapo mbele kinaweza ikawa ni kwazo kwako ili usiendelee kuimba?
Sioni.
Hakuna.
Yeah.
Unashiriki sana maombi?
Yeah.
Kweli. Kwa hiyo unamuomba Mungu aendelee kukupa nguvu ili uendelee kuimba, si ndio?
Ndio.
Yeah, neno moja basi kwa mashabiki zetu.
Mi nahitaji tu support yao.
Okay. Maneno machache tu, support ndio kitu kikubwa kinachohitajika. Ndugu mtazamaji bwana, huyu hapa ni nani? Ni anaitwa nani vile? Sema jina lako ili waweze kupata.
Mwajuma.
Anaitwa ni dada Mwajuma. Anahitaji support yako na itakuwa ni vizuri sana kama utaenda kuona video hii kuweza kumtafuta. Anapatikana kwenye tovuti zote za kijamii, utamtafuta YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Ukiwa na chochote cha kuweza kumsaidia au kumsupport, lakini subiri hapo baadaye utasikia sauti yake kwenye nyimbo moja aliyofanya na kati ya waimbaji, mmoja kati ya waimbaji wa hapa kwetu. Tutakuwekea hapo kwenye clip zetu, utaweza kumsikia, na chochote kile ambacho unatamani kuweza kutoa kama comments, ni vizuri sana uta comment hapo chini, alafu baadaye tutamfikishia taarifa. Asante. Tumemwona pia kuna kaka amekuja, tuweze kumsikiliza pia na yeye anasema nini kuhusiana na hilo. Asante dada Mwajuma, uwe na siku njema, na sisi bado tunaendelea kujali na tunaendelea kukusapoti kwa chochote kile ambacho naamini kwamba tunaweza tukakiweza kukifanya kwa muda wote. Njoo fika ofisini kwetu tueleze, tuna namna ambayo tunaweza tukakupush. Hii hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na huyu hapa ni moja kati ya upcoming ambaye amejipanga kwa ajili ya kuweza kuanza nyimbo za injili. Yes, bana, kijana mwenyewe ndio huyo hapo mbele ya screen yako. Kama unatumia iPhone au Samsung utamuona kabisa kwenye muonekano mzuri sana. Ni moja kati ya waimbaji wa hivi kundi gani tena lile?
New Life Gospel Music.
New Life Band au New Life Gospel.
New Life Gospel. Yes.
Bwana, unahusika na kitu gani pale New Life? Au wewe ni dancer, wewe ni mwimbaji unatoa sauti?
Mimi ni mwimbaji, yeah.
Wewe ni mwimbaji pale.
Pia ni kiongozi wa kundi.
Kweli kabisa.
Yes.
Pesa zipo za kutosha?
Ndio, tuko vizuri.
Ya, nimesikia kuna kazi ziko ofisini.
Yes.
Mmetengeneza kazi na nani?
Sisi tumetengeneza kazi na Yvette Kembo.
Yvette Campbell.
Yes.
Unaamini kazi aliyoifanya ni kazi nzuri?
Yes, ni kazi nzuri kabisa.
Itawatoa na kuwapeleka mbali?
Yes, tuna imani tutafanya vizuri kwenye huo wimbo.
Wewe umekuwa muda gani ukiwa New Life pale?
Sasa hivi ni miaka 3 nipo New Life.
Miaka 3.
Yes.
Unaendelea kupambania kundi.
Yes. Hakuna kuchoka yani.
Kweli.
Ndio.
Vipi kuhusiana na kuandika nyimbo?
Labda mwalimu ndo anahusika tu, au na wewe unaweza ukapata mistari ile ukamwambia mwalimu kuna moja mbili tatu, hebu tuunganishe tuone kama kitu kitaenda.
Yes, kuna baadhi ya nyimbo ambazo mwalimu anahusika mwenyewe, ila kuna nyimbo zingine ambazo sisi tunashirikiana kwa pamoja, yani kwenye maidia vile fulani.
Okay. Sawa sawa. Vipi kuhusiana na management?
Management iko vizuri, yeah, iko vizuri sana.
Sana. Kweli.
Ndio.
Ukilinganisha na, kwa sababu hapa tuna makundi, kuna Miracle Gospel, kuna Happy Gospel na kuna nanyi mmekuja.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri utakuja uwapite hao watu walioko mbeleni?
Yaani kwa nguvu za Mungu tuna imani tutafanya vizuri tu na sisi tutazidi kufuatiliwa zaidi.
Kweli. Na sisi tunatamani kwamba kazi zenu ziweze kwenda mbele, kwa sababu wenzenu washatangulia na wako vizuri, sawa?
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitafurahisha sana watu kuona mmekuja, mlikuwepo, sasa hivi tena mmejitokeza, sawa?
Ndio. Ni kweli.
Na watu wanapenda kuona kazi mnazozifanya. Si hatutaki mbwembwe. Unajua mashabiki mtandaoni hawataki kuona mtu anaongea ongea. Sisi tunataka tuone vitendo.
Ni kweli.
Tuone video imetoka, imekaa vizuri, tuone wimbo sijui audio imetoka imekaa kishua. Na watu waone kweli kuna ile mistari imekaa, kuna maneno yana namna ambavyo watu wanavutiwa, sawa?
Ni kweli.
Naomba nipate kitu kimoja kizuri sana kutoka kwako. Wimbo ambao mnaenda kuandaa, na tazamia uweze kufunga mwaka au kufungua mwaka?
Huu wimbo kwa program ya kundi yetu sisi tunataka ufunge mwaka.
Ufunge mwaka.
Yeah, pia na kufungua mwaka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ndani ya Disemba hii mtatoa huo wimbo.
Ndio.
Labda Januari hakuna program ya kuweza kuupload wimbo wote
Ya, kuna nyimbo ambazo tunaziandaa ila huu utashika kwanza mpaka mwezi wa kwanza.
mpaka mwezi wa kwanza.
Ndio.
Na nimesikia mwalimu akisema kule kwa chini chini kwamba kuna EP inaandaliwa.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa. Hilo swala tulikalia chini, kuna EP ambayo tunaiandaa pia sisi kama New Life Gospel Music.
Mna uwezo. Mna uwezo kwa sababu saizi kundi likitoka, sawa, natakiwa mtoke na vitu ambavyo viko very unique. Kama ni video zile zimepigwa video nzuri, kama ni audio waweze kumix vizuri ili uweze kupata kipaumbele hata kwenye mashindano au sehemu yote ambayo mnaweza mkaamua kwenda na nyimbo zenu zionekane zinasikilika vizuri, zinaonekana.
Ni kweli. Yes.
Vipi kuhusiana na hiyo kitu? Je, management wataweza kweli kutengeneza vitu ambavyo viko vizuri?
Yes, mimi kwa upande wangu na kwa upande wetu sisi kama New Life Gospel Music kwa ujumla tumejipanga sana ili turudi tena kwa nguvu nyingi kama hizi.
Yep. Okay.
Ni tumejipanga sana.
Mmejipanga. Na naamini kwamba na nyie mtakuwa kati ya makundi yatakayosikilika hapa town.
Yes, hiyo ni kweli. Ni lazima.
Bana, safi sana. Huyo hapo ni moja kati ya waimbaji wa New Life Gospel, na leo amekuja kuweza kujitambulisha, watu waweze kujua kwamba wameingia kazini. Hakuna maswali mengi mengi, lakini wametuahidi kwamba tusubiri tuone kuna vitu vinakuja hapo, na naamini wiki ijayo wataweza ku-upload wimbo ambao wamefanya na dada yetu Yvette Kembo. Wanakuomba uweze kukaa karibu na simu yako, uweze kusubscribe channel yao, weka comments, like, share, ni itakuwa ni vitu vizuri sana. Lakini kumbuka ulikuwa nami ni Zubi tu, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Nyuma kamera tunaye mtumbadi sana anaitwa Soweto Kelvin. Kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.